Mpya wa Young Africans. Mpaka umefurahi.
Uzi mpya wao wana nyavu, sio uzi.
Nini tena?
Wana nyavu za kuvulia samaki. Jezi hawezi kutoa wao. Yaani walikuwa wanasikilizia Simba atatambulisha lini jezi. Yaani wanataka Simba atangaze kwa Simba siku fulani, wao ndio watoe nyavu zao za kuvulia samaki. Hasa nyavu zile mwaka wataenda kuvulia vyura. Sio samaki, zile wataenda kuvulia vyura. Yaani sisi tumetoa uzi mmoja tu, wao wametoa mara mbili. Haijawahi kutokea. Toka ligi ianze mwaka 65 haijawahi kutokea katika hivi vilabu viwili mtu akatoa jezi ya msimu mara mbili. Yaani kaenda kiwandani hakika ona kakosea karudi tena kiwandani. Haijawahi kutokea. Lakini baada ya kumpata mzabuni, sawa, Jeruti kushirikiana na Diadora, kampuni kubwa ya kutengeneza vifaa vya michezo duniani, kututolea uzi mkali, uzi wa kimataifa, wenyewe wakawa wanaheweseka wanatoa jezi mara mbili mbili. Sasa si wametangaza vifaa kwao tayari nyavu zao za kuvulia samaki, sasa hivi wanavulia vyura. Sisi sasa tunatoa na mtoko wa kimataifa. Huu special kwa ajili ya kuchukulia ubingwa barani Afrika. Champions League msimu huu ndani ya Msimbazi. Tunza maneno yangu. Chuma katili kutoka pale Kigoma kimerejea ndani ya Simba Sports. Unakijua chuma gani? Unakijua chuma gani? Mwenye Simba yake, Simba wa Yuda. Unamjua Simba wa Yuda? Muina Sefu Kaduguda. Amerejea, nimemuona kwenye kikao cha ndani jana kwenye kuelekea hii mechi yetu dhidi ya Petro Atletico kutoka pale Rwanda, pale Angola. Petro de Luanda kutoka pale Angola. Mimi naamini kikao kile wale watu wote makatili ambao tulikuwa nao baki tubaki ile misimu minne walikuwepo kwenye kile kikao. Mimi naamini Simba inogile imerudi. Wana Simba tujaze uwanja. Petro hapa achomoki. Aje na ndege, aje na parachuti, aje na pikipiki, aje na guta, aje na baisikeli pale achomoki Benjamin Mkapa.
Jezi ya Young Africans ulizoziona unazifananisha na
Kwanza sijaziona taarifa hiyo kwa umma naipata kwenu nyinyi. Yaani mpaka sasa hivi kwa sababu nimekuja kwenye jambo la Simba Sports, sijaiona hiyo nyavu yao ya kuvulia vyura.
Subiri kuonyeshe ule.
Nionyeshe kwanza niione ili ni hakiki. Maana unataka ukikosoa kitu, ukikosoe mara tatu. Lakini najua kabla sijakiona hiyo itakuwa nyavu tu. Haiwezi kuwa jezi. Hiyo ni nyavu ya kuvulia vyura pale Jangwani.
Itakuwa nyavu tena.
Hiyo nyavu ya kuvulia vyura pale Jangwani.
Uzi wanasema kwamba uzi wa CAF Champions League.
Hakuna uzi hapo wewe. Wewe uzi tunatoa sisi. Yaani uzi tutatoa sisi Simba Sports. Wao hawana uwezo wa kutoa uzi.
Wanazungumzia kwamba wametoa uzi wa CAF Champions League kuchukua ubingwa msimu huu wa CAF Champions League.
Kuchukua ubingwa wa wapi bwana? Ubingwa labda kwenye mabwawa, sio kwenye ubingwa kwenye NBC Premier League, ubingwa kwenye Champions League hawezi kupata msimu huu. Huo wa kwenda kuchukulia kwenye mabwawa watachukua. Hebu nionyeshe niuone.
Jezi hapa, umeona jezi?
Sasa jezi inaweza kawa kama hiyo. Hiyo jezi hiyo. Eti jezi inakuwa kama hivyo.
Si uzi huu hapa. Uzi mpya kabisa huu.
Sasa ile duara na nini hapo?
Eh?
Huo mstatili wa nini hapo? Eh?
Si designer.
Hii hatari kweli. Si shumizi hiyo. Afu alovaa godi Yanga. Godi Yanga unavaa kabisa blouse. Hii blouse au hiyo ni kama blouse. Hii mshoro wake kabisa ni blouse. Au ya mbele imebandikwa tu. Eh? Si ndio ilivyo hivi?
Huyu kavaa boyeli sio goli Yanga.
Wewe si anafanana na Godi Yanga kabisa wewe.
Boyeli bana.
Kumbe wewe Boyeli, mimi namuona Godi Yanga wewe. Kumbe unafanana ndugu yake nini huyu? Mbona namuona kabisa Godi Yanga huyu? Kumbe Boyeli, ndugu yake huyu.
Hii hapa ya kwanza.
Nionyeshe inofuata.
Ya pili hapa.
Eh bwana, hicho kijola hicho cha kuendea shughulini hicho. I say.
Hapa wewe ukitazama hapo unafananisha na kitu gani?
Ipi?
Hii jezi ya kijani.
Sijui nifananishe na nini hiyo nikiangalia. Yaani hata sipati majibu kwa haraka haraka. Yaani hiyo kwanza uniache kwanza nikatulie, alafu naweza nikaitofautisha na kitu fulani hivi. Yaani kwa sasa hivi hapa nikitofautisha nitakuwa nakosea zaidi. Ila ninavyoiona hiyo ya kuendea shughulini.
Eh?
Hiyo ya kuendea shughulini. Nyingine kwa wapi ile? Ile nyeusi kwa wapi?
Nyingine utaipata.
Nitaipata. Hizo hizo nilizoziona home and away bado hawana kitu. Subiri mtoko wetu Simba si kesho. Kwani mbali? Tuombe dua, kulala na kuamka. Kesho tunaanza kusambaratisha kijiji, tunaanza kusambaratisha dunia, tunaanza kusambaratisha mitaa na bahari kiujumla. Kesho ndio utaona ubaya ubwela.
Wamesema kwamba wanaishusha Jeruti chini, ndio maana ametuzi mkali.
Uzi mkali utakuwa huo. Wewe unaona huo uzi mkali. Wametoka kwenye nia wamerudi tena kwenye GSM. Sasa wamefanya nini? Walikuwa na nia. Sawa? Baada ya GSM wakaja kwenye nia. Sasa hizi wamerudi tena kwenye GSM. Sio nia tena. Au kuna nia? Si GSM unaoiona hapo? Au nia hiyo?
Ni Sport Pesa mwenyewe.
Nimeiona hapo. Kwani GSM hayupo hapo? Si ndio mtengeneza jezi? Ambaye sasa hizi wamempa kampuni ya nia. Siona nia hapo. Au nia ipo? Nionyeshe vizuri nione nia ipo kifuani. Mzabuni wao wa jezi nia ipo. Ipo nia kifuani.
Si wameamua kufanya
Kwa sababu lazima nia awepo, kwa sababu wamemshamtoa GSM kwenye utengenezaji wa jezi, wao sasa hivi ndio wanatengeneza jezi. Kwa hiyo nione hapo kampuni ya nia ipo. SportPesa sasa ya kimataifa sio hapo GSM.
ya kimataifa. GSM.
GSM hiyo hapo, maana wamerudi tena kule kule. Yaani wametoka kule, wamerudi tena kule. Hao mwanangu washachanganyikiwa. Sasa hii wamerudi tena kiwandani mara mbili, watarudi mara tatu. Hisi walirudi mara mbili kiwandani. Na kwa Idi, baada ya kesho utambulisho wa uzi wa Simba, wa mtoko kwenda kuchukua ubingwa barani Afrika, wanarudi tena kiwandani.
Sio kwao.
Mimi ndio nakwambia hiyo nyavu, nini tukwambia hizo nyavu za kuvulia vyura, hizo si nyavu unaziona mistari yake kabisa nyavu hizo. Jezi inaweza kawa kama na mistari kama hiyo. Hizo ni nyavu, hii nyingine ya njano hii. Hii ni blouse.
Kwa maana ukichukua misimu ambayo iliyopita ya Young Africans inatoa jezi na jezi hii.
Yaani Hii na ile ya NBC Premier League na tulichezea kombe la klabu bingwa hatua ya mchujo, yani hazina utofauti. Ni pipa na mfuniko tu. Yani utofauti ni michoro tu.
Lakini
Hamna utofauti, yani hawajatoa jezi, wametoa nyavu. Yani hao wametoa nyavu. Mimi huwezi kunificha dude lina box hapa, limechorwa box hapa. Yala nini lile? Lile box tu ile maana gani lile box lilochorwa hapa mbele?
sio ubunifu.
Ubunifu wa kuchora box hapa kifuani.
Sisitaki.
Unatangaza nini yani? Box kifuani. Yani rangi mbili, jezi moja na rangi mbili. Wewe ushawahi kuona hiyo? Ile sio jezi. Yani mimi nikwambia wao wametoa nyavu. Kwa wabaki na nyavu zao, sisi kesho tunatoa mtoko wetu. Hatuwezi kwenda kumuona Petro na uzi wa Champions League ambaye tumeutumia kwenye hatua ya mchujo. Sawa? Na tumetumia kwenye NBC Premier League. Hii ni kwa ajili ya NBC Premier League. Hatua ya mchujo tumetumia hizi hizi. Lakini tunakuahidi hii inayotoka kesho. Huu ndio mtoko wetu wa kwenda kuiona Petro. Hatutakiwi kuvaa tena huu. Mimi ukiniona Benjamin Mkapa utaniona na uzi wa kimataifa. Sio huu tena. Huu leo ndio itakuwa mara yako ya mwisho kunihoji nikiwa na huu. Ukinihoji tena nitakuwa na uzi wa klabu bingwa, uzi wa mabingwa, uzi wa kwenda kubeba ubingwa ndio utaniona nao. Sio nyavu, nyavu watabaki nazo wao zenye michoro michoro isiyoeleweka. Mimi siwezi kuona jezi yenye michoro zaidi ya mitatu kama ndege tausi. Hiyo haitokuwepo Simba Sports. Sisi tunatoa uzi mkali kwa ajili ya mashindano makubwa.
Kwa maana ameenda Zanzibar.
Sasa ndio maana wamekimbia. Yaani kila kitu wamekimbia aibu yao, lakini Vijola walisema tutatambulisha toka Jumatano wiki iliyopita, lakini mpaka leo Jumatano wiki ndio wanatambulisha. Wiki nzima. Sasa hiki ndio kilikuwa cha kuficha. Wangetambulisha toka Jumatano wiki iliyopita. Pengine watu wakaanza kuhangaika nazo, wenye 200 200 zao angalau wazivae, waende wakavulie samaki zao. Sababu ukiwa nayo ile samaki mapema tumwambie mama watoto weka chungu jikoni, nikirudi narudi nao. Au ule mapema tu. Kile tunaita kimias. Ukidondosha tu baharini unachukua samaki mpaka wale wadogo wadogo na wabeba wote unarudi nao nyumbani. Sasa hii ni hapo leo sasa hivi. Lakini jezi humu hamna. Tukubali tukatae, Simba Sports baba lao.
Shukrani sana.
Asante sana. Na nimekuja jambo. Inshallah nimefika na nyinyi tumekutana, tunaongea kwa pamoja. Pengine bila kunialika inawezekana nikawa naendelea na majukumu yangu mengine ya kifamilia nyumbani, lakini kwa heshima yao kubwa kunialika zaidi ya mara tatu, nikaja hapa nikatoa pale nini kitu gani wakiendee kiendee, kwa sababu mimi ndo majukumu yangu ya kutoa semina kwa kujitolea. So nimekuwa mwanachama na kuwa kiongozi kwenye tawi langu, basi nibaki tu mimi kama mimi na kile ambaye nilichokipata mimi lazima nianze kuwagaia na wanasimba wenzangu, ili na wao pia wakifaidi kuelekea tuende kujenga Simba kubwa, Simba yenye ubora zaidi, Simba yenye ushindani. Na wao hatimaye leo wanaingia kwenye familia ya Simba Sports Club, na mimi nawapongeza sana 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 sana. Wafungue tawi tukashirikiane kwa pamoja kuhakikisha Simba tunaibeba mabegani kwenda kubeba ubingwa wa Afrika. Hiyo ndio dhamira yetu kubwa msimu huu, sio kitu kingine chochote. Kwa hiyo tukate tiketi mapema, sababu zimeshatangazwa toka juzi, tukate mapema, hakikisha tunaenda kuijaza Benjamin Mkapa. Sio kwa maneno na sio kwa bure na sio kwa supu za mchongo, ni kwa pesa yako tu inaenda kujaza uwanja, unaenda kuenjoy. Wewe hutaki kwenda kumuona Bajaber toka majeraha, hujamuona toka pre-season, kwa mara yake ya kwanza Benjamin Mkapa kwenda full house. Master Matatu pia anasherehekea full house, maana ni sehemu kwenda kumwangalia yule mlisi wa namba 17. Nadhani unajua namba 17 alikuwa anaivaa nani Simba Sports?
Tatu Sito Chama.
Chota Chama, fundi kutoka pale Zambia, akipewa jina la Mwamba wa Lusaka, lakini sasa hivi amekuwa mwamba kwenye mabwawa huko. Shughuli yake imeisha. Mwamba kwenye mabwawa huko. Shughuli imeisha, huwezi kumsikia tena Mwamba wa Lusaka. Mwamba wa Lusaka alikuwa Simba Sports, ndio tumempa hilo jina na lilikuwa sana. Na ikifika pale kwao amekuwa mfalme, lakini sasa hivi akifika kwao anaonekana underground tu, kwa sababu tayari ameshatoka Simba Sports. Kwa hiyo naamini namba yake inavaliwa na Bajaber. Bajaber kwa mara ya kwanza panapo majaliwa, benchi la ufundi likiona inafaa Master Matatu atampa nafasi, tutamuona pale akifanya vitu vyake kama vile alivyofanya kule kwao Kenya.
Sasa hivi anaitwa Master Matatu.
Master Matatu mwamba kabisa. Yaani anaanza na watu anamaliza na watu. We ukisimama mchale na ukikimbia mchale. Kwa usipige hesabu kipindi cha kwanza umepata matokeo basi ushangilie. Subiri mpaka dakika 90 ndio ushangilie. Sababu Master Matatu ndani ya dakika 5 anaweza kafanya sabu za kikatili zikaja zikakuangamiza. Yaani timu yoyote inayocheza na Simba sasa hivi ikipata goli kipindi cha kwanza isishangilie mpaka dakika 90 ndio ihakikishe imepata matokeo.
Bana, wengi wanaenda mbali zaidi kwenye kundi lenu. Wanasema kundi lenu nyie ni gumu zaidi ya lao. Wao wanaona kwao ni jepesi, la kwenu ni ngumu. Nyie hamtoboi hatua yoyote wala mpati pointi aina yoyote.
Hao mimi wanaosema hivyo sidhani ni kina nani, kwa sababu binafsi mpaka sasa hata wenyewe washakuwa na pressure, washakuwa na hofu ya juu sana, kwa sababu wanasema muda wote waandishi wa habari kwenye mitandao ya kijamii sisi wote tunaposti kuikashifu wao kwamba timu mbovu. Kwa hiyo binafsi wanasema tuachie timu yao wapambane nayo wenyewe. Kwa mimi na binafsi sisi hatuna kundi lepesi, hatuna kundi gumu. Yaani sisi kundi lolote utakayotuweka sisi lazima tutoboe kwenda robo finali. Hatujawahi toka 19 tukaingia makundi alafu tukaishia makundi, hatujawahi. Labda itokee emergency. Sawa, lakini kwa kawaida tu Simba tu atoke akiwa makundi, haijawahi kutokea. Tunatolewaga hatua za awali huko, lakini sio tumeingia makundi ututoe. Huwezi kututoa kwenye makundi. Kwa hiyo binafsi naamini tumefika hapa, tunahakikisha kwamba yeyote aliyokuwa pale lazima ajichague kwenda na sisi robo finali. Lakini wao walisema kule kuna mtu anasema wajichague kule kati ya wale Waarabu watatu, ajichague Mwarabu mmoja kwenda na nyuma mwiko. Kwenda na nini? Maana yake ninachoamini mimi kwenda na maji. Sio kwenda hatua robo finali. Kwenda na maji wataenda na maji. Yeye na mwenzake Jessica Kabili wajichague kwenda na maji. Lakini naamini kabisa FAR Rabat National Ahly mwamba katika mashindano haya mapema sana quarter final. Yani kule wani wao wawili mimi tayari nishawapa kitambaa cheupe, barabara nyeupe, tayari quarter final. Lakini JS Kabylie na nyuma mwiko wajichague nani awe nafasi ya tatu, nani aburuze mkia. Yani wajichague wenyewe pale kwenye kuburuza kia. Nadhani labda kafika ficha kodi kidogo.
Kwa maana kwa maneno ya Ali Kamwe anazungumzia kwamba Waarabu wale wote watatu watafuta ambao atakaenda nao
Yani waenda na kwenda na maji, yani sio kwenda robo finali, yani kwenda na maji. Kwenda robo finali ni National, sawa, na FAR Rabat ndio wataenda robo finali, lakini swala la kushuka sasa ndio yeye sasa na JS Kabylie wajichague nani ashike mkia, nani ashike nafasi ya tatu ili washuke wote. Ndio maana yake sema kaficha kodi. Kwani kasema kwenda robo finali? Sikasema wajichague kwenda nayo. Kwenye wapi? Maana angenyoka kwenda wapi?
robo finali.
Robo finali anaweza kwenda robo finali kwa timu hii. Makundi tu katumiwa nguvu kama mtu kabeba kiroba cha sukari kakitupa kwenye gala huko. Ndio kaenda hatua robo hatua makundi. Wewe unafikiri wale Silver utawafananisha na hao waliokuwa nao? Ina maana hata JS Kabylie huwezi kumfananisha na Silver. Pengine kwenye hatua hizi za wale angekutana na JS Kabylie, pengine sasa tunavyozungumza hayupo.
Ndio maana wameamua kufanya mabadiliko, waitoke Dar es Salaam waende Zanzibar ili waweze kuqualify.
Kazi bure, waliwahi kukimbia kwenda Mwanza na vile vile wakaondolewa kwenye mashindano. Waliwahi kwenda Mwanza pakaona hapa Benjamin Mkapa hapafai, wakaenda CCM Kirumba, wakapigwa chuma 2-1 kule kule na Pyramid. Kwa binafsi naamini hiyo safari pia tayari wajiandae kuondoka, lakini wasijiandae kwa ajili ya kufanikiwa kwenda hatua inayofuata.
Bana, breaking news tumeiona tukiwa kwenye hamasa. Breaking news ya Uzi.